Anabeba bunduki begi kibuyu cha maji vitani yo mama.
Kuja kwenye huu mradi wa Msomera ambapo tunajenga nyumba 400 kwa ajili ya wakazi wanaohamia hapa Msomera kutoka Ngorongoro kwa hiari. Miradi inaenda vizuri. Niwapongeze tu SUMA JKT, wanafanya kazi vizuri sana. Maelekezo yetu ni kwamba hadi kufikia tarehe 20 Agosti tuwe tumeshaleta kaya zaidi ya 50, na hilo tumekubaliana nao, na tayari kuna nyumba ambazo ziko level ya bati, kuna zingine ziko level ya lenta, zingine ziko level ya kati. Yote hii ni michakato ambayo inafanywa na jeshi la SUMA JKT. Kwa hiyo hatuna shaka na hiyo kazi itaenda vizuri. Maelekezo yangu sasa kwenye halmashauri ya wilaya, kwa kuwa wao wamepewa jukumu la kujenga kituo cha afya, kituo hiki kinatakiwa kikamilike ndani ya miezi 4, na kituo hiki kinatarajiwa kutumiwa na wakazi wa eneo hili. Wajitahidi, na tutaendelea kufuatilia kuona level ya ujenzi inavyoenda, lakini cha msingi wahamie site usiku na mchana kuhakikisha kwamba zoezi hili linakamilika kwa wakati. Tusingependa nyumba ziwe zimekamilika huduma za afya zisiwepo, na hili linaenda sambamba na sekta zote, sekta za elimu, sekta za maji, umeme na miundombinu.
Ajenda ni moja tu, hasa huku kwa upande wa halmashauri ya wilaya, wafanye kazi usiku na mchana, lakini pia wapitie tena mpango kazi wao kujiridhisha kwamba ndani ya miezi 4 kituo cha afya kitakuwa kimekwisha.
Ndani ya hiyo miezi miwili ambayo 30 Agosti tunategemea kukamilisha nyumba zote. Lakini pia mmesikia naibu waziri wa utalii, maliasili na utalii ametoa agizo tarehe 20 Agosti anataka familia 50 ziwe zimeshaingia, na tunamwahidi tutatekeleza hilo.